Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye Injili ya milele.
Ndugu zangu katika imani, nataka niweze kuchukua nafasi hii niweze kuwasalimia nyote kupitia kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa sababu ya uhai. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya afya ambaye ameweza kunijalia. Na pia namshukuru kwa sababu ya kipawa ambacho ameweza kunikabidhi cha kuweza kupeleka ujumbe wa wokovu katika siku hizi za mwisho za kufuga historia ya ulimwengu. Pia ninawashukuru wale wote ambao waliweza kuchukua muda wao kuniombea. Nimekuwa na hali ambaye si nzuri ya koo, na Mungu amenifanyia muujiza, muujiza tena mkubwa ambao nitaendelea kushuhudia kila siku, maana ni muujiza wa kipekee. Jinsi ambavyo niko kwa sababu ya huruma za Mungu, na Mungu ana mpango mzuri na maisha yetu. Nataka niweze kuwaelezea kuhusu jambo fulani, na hili jambo ambalo nataka nilielezee, ninaomba liwe wito kwa kila mhusika na atakayesikiliza kwa makini, na Roho wa Mungu amjalie kuelewa. Kazi ambaye tumeitiwa ni kazi ya kipekee sana ya kupeleka ujumbe kwa kona nne za ulimwengu. Leo asubuhi niliamkia na nikaenda katika tauni moja ya Nyeri, Nyeri Town, nikiwa nimeenda kufanya upelelezi na namna ninavyoweza kufanya mkutano katika tauni hiyo ya Nyeri. Ile tauni nilienda na nikapata kuna misikiti miwili mikubwa na tena mashule. Na niliweza kuingia kwa msikiti na tukaongea na imam wa msikiti mmoja wa town center, na tukawa tuna mipangilio ya kufanya mkutano katika mji wa Nyeri Town. Sasa Nyeri ni sehemu ambayo imevamiwa na mafundisho ya Kiislamu. Kuna mji ambao kuna sehemu moja kijiji fulani kinaitwa Majengo, ambaye mumesikia habari za mji huo kuhusu hali ya Uislamu katika mji huo, na nikawa ninakusudia kuwaelezea wakaaji wa Nyeri kuhusu ujumbe wa kweli na ujumbe wa uongo kama ilivyo tabia zetu za mahubiri. Kwa hivyo nilikuwa na msukumo wa ndani wa kuona ya kwamba Nyeri kufanyike mkutano. Lakini changamoto iliyopo katika ule mji ni changamoto ya sehemu ya kuhubiria. Ule mji una sehemu moja tu ya kuhubiria, kiwanja kimoja tu, kiwanja kimoja tu cha municipal, ambapo pia nao wameweka shida zao hapo, kwa sababu municipal wanalipisha kwa mkutano mwingine ambao si wa kidini, kwa siku moja wanalipisha kiwanja kile shilingi 10,000, na mkutano wa kidini wanalipisha shilingi 5,000. Sasa basi, nilipokuwa nimeogelea kuhusu mkutano wa Nyeri kwa marafiki kadhaa wa kadhaa, kuna waliokuwa wamejitoa na wakawa wamelipa nyumba inayobeba watu 7. Wahubiri walikuwa tayari washalipa kwa takribani siku 14 zenye tulikuwa tumeandaa kufanya mkutano pale.
Sasa sikukuwa na mafikirio ya kwamba kiwanja kinaweza kuwa na bei kali namna hiyo. Nilipoenda kule ndio nikapata hali ni tofauti na vile nilikuwa nafikiria. Sasa nikaona ama nikaonelea, maana najua kuna watu wengi sana wana wito mkubwa wa kupeleka Injili, na Mungu wa mbingu amewabariki. Fedha na dhahabu zenye zote huko nazo ni za Mungu, na kama kuna mahali za kupeleka ni kwenye kazi ya Mungu, kwa sababu Yesu anasema jiwekeeni hazina zenu mbinguni, mahali hakuna nondo, hakuna kutu, wala hakuna wezi. Kwa hivyo tunapofanya kazi ya Mungu kwa hali na mali, hatupotezi bali tunaweka. Ni sehemu nzuri ya kuweka kwa sababu ni mikononi mwa Mungu. Sasa ombi langu, mkutano huo wa Nyeri tulikuwa tumeupanga tuanzie Sunday, na kama tulivyoenda Kisii hali ikakuwa baya tukashindwa kuendelea. Naomba hiyo hali tena isiende kuwa hivyo Nyeri. Ni vizuri basi tuwe tunajipanga mapema, tunaenda tunafanya upelelezi wa sehemu tunayoenda mapema, tunajua gharama za mkutano ule ni ngapi. Tunaendelea kuwaombea wale wote ambao wanaendelea kusimama na kazi hii. Kwa hivyo nitatengeneza group ambaye ni ya WhatsApp. Grupu hiyo ni ya mkutano wa Nyeri. Kwa sasa hivi niko na shilingi 10,000 ambazo zimetolewa na dada mmoja kutoka Kahawa Sukari. Katika ile hospitali niliyokuwa, kuna dada mmoja alitoa shilingi 10,000 kwa ajili ya mkutano wa Nyeri. Kwa hivyo tunahitajika shilingi 70,000 ni za kiwaja, kwa maana kiwaja tunalipa 5,000 na ni kwa muda wa siku 14. Kwa hivyo watu 14 ambao Mungu amewabariki wakitoa kila mmoja shilingi 5,000 5,000, maneno ya kiwaja itakuwa imemalizika, na Mungu atafungua mlango namna wasungumzaji watakavyokula, maana nyumba ya kulala ipo na imelipwa. Sasa ninawaomba ndugu zangu, tafadhali, kila mtu kile ambacho amebarikiwa nacho ni vizuri aweze kukituma ili tuende tufanye mkutano wa Nyeri ufanikiwe. Na mkutano wa Kisii sababu ulikuwa na ugumu wake kwa sababu ya hali kama hizo, tutaupangilia tena vizuri kwa taratibu na tutaweza kurudi tena tuufanye. Kwa hivyo mahali kuna ugumu basi nitakuwa ninaelezea, lakini mahali hakuna ugumu mtakuwa munaona mkutano unaendelea na sijawahusisha gharama zake. Kwa mfano, tunaendelea na mkutano hapa Nakuru ambao ukiangalia hapo kwenye mkutano wa leo unaona namna ambavyo watu walivyosikiliza kwa makini. Na mkutano huo sisungumzii gharama zake, kwa sababu mimi naishi Nakuru, wasungumzaji wanaishi Nakuru, kwa hivyo hauna gharama mkutano wa Nakuru. Kiwaja hatulipi, kwa hivyo mkutano wa Nakuru hauna gharama. Kwa hivyo mahali ambapo hakuna gharama hatutaogelea, lakini nawaomba mahali popote kuna gharama tusaidiane, tuhusike zote kupeleka ujumbe huu. Ujumbe si wa Dasha, ujumbe si wako, ujumbe ni wa Mungu ambao tunahusishwa zote. Wewe utaenda, wewe utatoa fedha na wengine waende, na kazi ya Mungu itafanikiwa. Mungu wa mbinguni awabariki, awafungulie milango na njia, na zaidi ya yote awapee fedha ili zitumike kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Na zaidi ya mno tuadalike zote kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mungu awabariki. Tuendelee kuombeana, tuendelee kuombeana na waombea, na pia nyinyi mtuombee ili tumalize mwendo salama. Mungu awabariki. Usiku mwema kwa walio katika nchi ambazo ni usiku, na mchana mwema kwa wale wako katika zile nchi ambazo kuko mchana. Mubarikiwe nyote. Asanteni.
Awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.